Moja kwa moja, guu mosi, guu pili, hadi barabarani. Kabisa barabarani, naona ya kwamba leo hali ya anga iko hivi. Ukiamkia Nairobi siku ya leo, kwa wale ambao tuko Nairobi, kuna jua linachomoza, lakini baadhi ya watu wanalia kwamba sio jua pekee, kuna hadi vumbi. Tell us what is the state of weather condition in the places you are coming from. Na barabarani bado ambapo tuko kwa hisani ya @KUTV_Kenya Twitter, @MathriRoot, @OjwangMariam. Naona ya kwamba kuna latest news ambazo sio news ambazo tungependa kuona, ya kwamba just in, sikiza, hii ni taarifa ambayo iliweza kufanyika usiku wa kuamkia leo. Morara Kebaso involved in a road accident in Kivwe, Embu County, where his vehicle was side-swiped by another car driven by suspected drunk driver. Morara Kebaso naarifiwa kwamba ako safe, anaendelea kupata matibabu, lakini hiyo ajali ni ajali ambayo iliweza kufanyika upande wa Embu. Mwekeni mahali kwa maombi na tuzidi pia kama umelewa bana, na ni Sunday, najua Sunday watu hupenda kunywa, si usiendeshe gari, tafute designated driver, wache yeye aendeshe hili gari. Mara ngapi tutaishi kusema don't drink and drive guys, tukue safe. Wewe kumbuka, kama wewe ni dereva kwanza wa umma transport PSV, kama ni matatu, you are carrying 14 passengers, those are 14 lives, 14 boyfriends, 14 girlfriends, 14 children, 14 brothers and sisters. Unaharibu maisha yao yote kwa sababu ya pombe ya 1000 pekee. Guys, let's be humane kidogo. Kama wewe umekunywa, wacha kuendesha gari. Sikiza, NTSA wanakuambia kwamba they are welcoming you. Wanasema join us at the ASK grounds for this year's Nairobi International Trade Fair and Access. Anakuambia ukifika pale hivyo katika stand yao ya NTSA utaambiwa kuhusu Smart DL services, unaweza kuzipata pale hivyo. Utapata kujua kuhusu number plates application, utapata kujua kuhusu motor vehicle transfer services na maswala kama hayo yote utayapokea hapo kwa mpigo tena zaidi. Haya, natoka hapo hivyo ni kuangalilie gani barabara ya upande gani barabara. Anasema huyu, wacha nikusomee, anaitwa Engen, anasema dear pedestrians, avoid using earphones or headphones while crossing walk or walking along highways. Don't walk along road shoulders. Pay attention to vehicles. Anything can happen at any moment. Be safe. Tomorrow awaits. Be safe. Tomorrow awaits. A very good report hapo hivyo, ni insights anazipeana kuhusu how you can keep safe on our roads. Sikiza, nikukumbushe tena, tafadhali, if you are on the road, avoid using earphones or headphones while crossing or walking along highways. Also, don't walk along road shoulders. Kama kuna mahali pedestrians wanafaa kupitia, pitia hapo, pitia hapo. Na ukipitia hapo kwa pedestrian, unapita na maombi na maombi na maombi, ndio kesho ununue gari, basi upitie hapo kwa barabara unataka kupitia. Kabla upate hiyo gari, please to keep kwa pedestrian lane, na itakuwa shwari tena zaidi. Watu wa Thika Road naarifiwa ya kwamba Pangani haipangiki kwa sababu bado kuna jam, shwari tena kabisa. Toka hapo hivyo tupate kuangalia tumekuandalia nini katika habari zetu, lakini kabla ya hayo yote, sharubati itawari ama itayari tunatoka hapa hivi, nataka nikuletee msanii kutoka majuu. Mmezoea tu kusikia majuu, nikuletee sasa jamii ya Kimasai, jamii ya kule juu sasa Northern Kenya. Anakuja hapa jamaa anakwenda kwa jina SOS. Just after this break.
You an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
Are you healthy, or rather, do you maintain a healthy lifestyle? According to WHO, health is regarded as a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease. Welcome to Focus on Health, a show on all matters health, wellness, and lifestyle. On this show, we cover a wide variety of topics, inclusive of, but not limited to, dental, optical, mental, reproductive health, and so much more. Join me, Joy Bofenda, every Thursday at 7:30 p.m. on KUTV for compelling insights and discussions on all matters health. See you then.
Focus on Health, your weekly dose of health and wealth information on KUTV.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Imagine a world where you are empowered to take charge of your health, where you are well informed about the latest advancements in healthcare and understand the policies that impact your well-being. Get ready to take charge of matters your health as we bring you a blend of weekly health features that engage professionals from across various medical fields.
When do you decide as a patient, do I need to go see the doctor? We are at a stage where we are seeing all this manner of chronic illnesses, and we wait until we get a disease and then is when we go ahead.
From the most mundane to the complexities that perhaps seem overwhelming, we got you covered.
In terms of the factors that might be attributed, there are hereditary factors that could be, that means it could be genetic. So that's one factor. But there are other factors as well, like nutritional deficiencies. So some vitamins such as folate have been identified to be a factor in those. So
our mission is to break down intricate health topics into understandable and actionable insights. Join me, Yvonne Kemuma, every Wednesday 9 p.m. on KUTV's News at 9, where your health is our priority.
Katika maisha yetu ya leo, wakulima na jamii nyingi kwa ujumla wanakumbatia teknolojia mbalimbali na kilimo hai ili kuondoa magonjwa sugu na kuongeza usalama na utoshelevu wa chakula. Mbolea asili imepunguza asidi kwenye udongo na kuongeza mavuno chungu nzima. Wajua tuko shambani na humu shambani pia kuna ng'ombe, kuna kuku na wanaacha uchafu wao, na huo uchafu si wa kutupwa, ni wa kutumika katika kilimo kama mbolea, kwa sababu mimea hii imekuwa kutumia mbolea ya hawa wanyama. Wakulima mbalimbali wamekumbatia teknolojia ili kuokoa gharama ya ukulima na kutumia nafasi zilizopo katika mashamba yao.
So my name is Jakub Petri. I'm Associate Professor in the Institute of Philosophy of Jagiellonian University in Krakow, Poland, and I'm the main coordinator of the CAFE project, which is being here hosted by Kenyatta University.
My name is Ewa Chudoba. I am a project manager in this consortium.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University TV.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University Television.
Tunachimba hadi mizizi kukuletea yanayojiri,
So mi naomba tu serikali yetu ya Mungu, jibarikiwe na Mungu, iweze kuteremsha bei ya mafuta.
yanayokukumba tuna maizi, tunakutetea sisiri. Kwa kweli ni spesheli tukikupambia makala ya Mwanamke Mwake Mwake. Hutasema hupendi mizizi ya habari. Nami Caroline Kimwele.
From the hospital corridors, we bring you experts to discuss issues affecting your health, from diet to mental health. The familiar and the ignored are both put into perspective. We then dive into the environment and look at the effects of climate change and its solutions. Join me, Mutegi K. Martin, every Friday at 9 p.m. as we learn on how to better our health while taking care of our environment. Only on KUTV.
We are all seeing the impacts of climate change. In Kenya, for example, the floods, the frequency of the floods is becoming more and worse. The amount of people and livestock we are losing.
The level we need to go is a level where the normal mwananchi and also the government stakeholders can uptake these solutions.
Those small acts multiplied by millions of us will help make a difference in the world at the end of the day.
It's just a slight behavior change that we need, and you'll find that it serves us a bit more than you put in. And that's the goal. We want to live a better world than we found, because at the rate we are going, it's dire.
We will secure the planet for future generations.
Ni nguzo na uso wa jamii. Kwa panda shuka akawa tuzo, ukakamavu wake ukatii na kumfanya mwenye bidii. Kwa machozi na makeke akabaini jinsi ya kuwini. Huyu ni mwanamke ngangari kwa jinsi alivyo ng'ari ng'ari.
Mimi ni mwanamke mwake mwake.
Usikose kutazama kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake, nami Caroline Kimwele.
Coolest questions in science. Let's go! Is yogurt really just rotten milk? Why do humans need sharks to survive? How did a 12-year-old boy from Africa invent modern vanilla farming? How do you deliver medicine to a chimpanzee? Can poop be useful? How can you save the planet by reducing air pollution? To help us answer these questions, we are inviting some wonderful guests from the world of science. They will enlighten you, make you hungry for knowledge, oxygenate your brain, and make your ideas flow. This is Engen Season 3.
Let's go!
Tuesday tunakula usiku. Tuachane na break kwanza, tuende lunch. Chapo. Ndio hiyo.
Orosho, piga shada kuna giza. Ziki nice tujinice uweke story. Kata maji pia shada liko na sio nikosa msupo si stress. Kama rende kisha basi nipe. Najua ni mdiba.
You are my mom, big up. Brother, ukiwa Adriva, big up. Sis, big up. Shows, mamba, big ups. Oya, wase wote. Okay, my principal, big up.
No, nimeokoka kwa devil me say no and no, no, no and no. Odi, dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani.
This is
Fashionistas, get ready to level up your style game. Tune in to Fashion Diaries every Monday at 8 p.m. with me, Ashley Asachi. From killer heels to slick suits, we've got the trends that will make you shine. Don't be left out. Join us for a fashion-filled adventure.
Get ready to embark on a journey into the exciting world of technology as we uncover the latest trends, interview top thought leaders, and dive deep into the world of tech like never before.
Currently, we are facing the challenge in terms of finance. It requires one to move from different counties because we really need a large data set for our model to be more accurate.
In this new and exciting series of the Technovation Show, join me, Yvonne Kimuma, every Monday 8:30 p.m. for a fun and thrilling experience as we explore the cutting-edge developments, meet visionaries driving change.
Somebody who is in the underground mine doesn't know the presence of those gases. So there are a lot of gases involved. There is methane, there is carbon monoxide, and there's also hydrogen sulfide.
These gases actually, they are very dangerous and they are very toxic.
And discover the endless possibilities of the tech world.
Kenyans love to party. We simply can't wait for the weekend to open that bottle at our favorite joint. The weekend for us is like winning the lottery, and it comes with lots of excitement. When some are having nyama choma at Carnival, others settle for chicken and chips at Galito's. Happy hour at KFC is a time to call friends and grab that drumstick packets alongside the finger-licking pizza. To ease the tropic heat, couple make their way to Cold Stone to get ice cream, smoothies, cakes and milkshake. Mutura is not mutura without kachumbari, and kachumbari is not kachumbari without chili. Butchers flock at Kiamaiko to fetch beef in preparation for the never-ending feast. Whether you like it or not, Kenyan's festival and concert are the best in the region. I'm not even going to talk about the night life. Tickets run out very fast, months before the slated dates of events. You can ask Muthoni, the drama queen, how it feels like organizing the blankets and wine franchise. How can I fail to mention the Tusker Oktoberfest, Masaku Sevens and Vasha? If you know, you know. We keep looking for the slightest reason to celebrate, from Ruracio to Odhonis, from weddings to birthdays. Rugby matches leave alone the football derbies, and in orgies, and you're left wondering if it was really necessary. In the midst of all the hype, some find themselves in police cell for breaking the law, and some get hospitalized for blacking out caused by overdrinking. It is pure madness. However, the conservative ones are likely to be chilling at Uhuru Park or Arboretum and are later seen at a crusade or a kesha. Traveling is in our blood. Our DNA will tell you that we are restless. Road trips were made by us, and that's why weekend after weekend, people are flying to Diani, and on their way, they will still be on their phones booking for a spot for the coming weekend. Funny, right? Well, that's our culture, and that's who we are.
Kabisa kabisa kabisa. Naangalia saa yangu naona saa 2 iko na dakika 4 saa hizi, ladies and gentlemen, and it's going so nice. Napenda vile kuko, napenda vile kunaendelea. Na siku ya leo I'm making sure that I want to give you best of the best, not only from Kenya. Okay, it's from Kenya and then inaenda juu alafu inarejea. So I have a msanii jina lake ni SOS. SOS was born and raised right here in the streets of Nairobi. After kutoka Nairobi akaweza kuenda juu Dallas, Texas, na bado hata akiwa huko he ensured one thing, that hip hop music he is still doing it, and not the American way maybe, but the African way. Utapata kwa video zake kuna hadi Wamasai, the authenticity in that rap manze, shwari tena zaidi, kubwa tena zaidi. And right about now akona growth and development album, na hiyo ndo kitu ambacho tutaongelelea siku ya leo. So my director pale hivyo Okumu, we wanna start with performance ama with interview? Juu nataka hapa hivi mnamsikiza, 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 tunapiga interview, unasikia wa Kumbe ni huyu, alafu tunarejea tena. Is right on set SOS. Karibu sana ndani ya KUTV Rise Today Art and Culture Monday. How are you feeling this morning?
I'm feeling good. I'm feeling good. My name is Sohail Butt. They call me SOS though. Nairobi born, Nairobi bred, via Dallas, Texas as well. So, but I'm back home and yeah, we're doing this hip hop thing. So
So right now we are back in home, and you're not here because you want to sell your music at home. You are here because you're going global. You've reigned in Kenya, you've reigned in Africa, you've reigned in Dallas, Texas, where you've lived for a very long time. And now you're back not to Kenya, but to the world.
most definitely. Yes.
How has the experience been in the two worlds?
So I feel like it's two totally different places. I lived in Dallas, Texas for about 20 years. I fell in love with hip hop there. I schooled there. I went to college there. I worked there. But coming back home to Kenya was just like a breath of fresh air. Like just being back here, like it's almost like I got my kingship back. I had a place to be. I knew the food. I knew the language. So coming here with all the information that I had learned for other places and just putting it down has just been something very special.
Yeah. The musical messiah is what you are saying that you are bringing now.
Yes, most definitely. So definitely I grew up with hip hop over there, and then coming back to Africa and just coming back home and seeing the beautiful state of music within Africa, Afro beats, Amapiano, bongo, genge, everything in between. South Africa has a great hip hop scene as well. So just seeing our people on the continent do great things has inspired me to keep the hip hop, but to add the natural vibes that comes with being African, being on the continent.
The African touch.
Yeah, most definitely.
I love the kind of authenticity that it brings in, even in your video. You know those sounds of, hey, hey, and then there is your rap there.
Most definitely.
You know, the audience are charged up, and I would like us to start maybe with tonight. Is tonight ready? We'll do tonight as the first performance. Alafu tupate kuendelea. Guys, now all the way from Dallas, Texas, back in Kenya, Nairobi, he's performing tonight.
Got you.
You ready, bro?
I got you.
Twende kazi. Feedback tupewe basi.
It's all good. I'm so sorry. I'm so sorry.
I came out tonight to dance all in the club.
Came out tonight to dance all in the club.
Baby girl, just show up, play love. Take a shot with me, I see your eyes talking.
Baby girl, just show up, play love.
Take a walk with me, you need to stop front.
Take a shot with me, I see your eyes talking.
Came out tonight to make a little love.
Take a walk with me, stop came out tonight to make a little love.
So you know what it's probably end up in a hotel suite, I hear you moaning. You can ride my face till the morning.
You know where I probably end up.
You can ride on my face, all over the place. So people say I'm a freak, but it ain't no disgrace. And I'm watching myself. Yeah, that booty and cat. You only get all that attention if you know you a 10.
All over the place. So people say I'm a freak, but it ain't no disgrace.
And if you know you a 9, we will make out and unwind.
And I'm out watching myself.
And I would give you my number, so you know I'm alive.
Yeah, that booty and cat. You only get all that attention if you
True play at heart, that's my nigga for real. And if you know you a 8, I might just buy you a meal. And if I know you a freak, then I might just be your meal. Don't let your friends or another nigga tell how you feel. Marinate with the night, hit the dance floor and grind, and grab another bottle cause it's our time to shine. I came out tonight to dance all in the club. Baby girl, just show up, play love. Take a shot with me, I see your eyes talking. Take a walk with me, you need to stop front. Came out tonight to make a little love. So you know what it's probably end up in a hotel suite, I hear you moaning. You can ride my face till the morning. I've got hoes in different continents, bro.
Oh, different continents, bro.
Continents, bro.
Continents, bro.
Hoes, hoes, hoes in different continents, bro. Yeah, they so elegant, bro. Yeah, you thought I was just 469 and 204. I'm plus 254, nigga, y'all must know. In the club, yeah, they know me as a literary hype man. Plumbers in the hood, cause I'm the neighborhood pipe man. I be running ladies, all they really want is pipe man. When I was younger in the club, all I did was fight, man. Looking for a goddess to help create a game plan. Do the same shit, different city, different night, man. I came out tonight to dance all in the club. Baby girl, just show up, play love. Take a shot with me, I see your eyes talking. Take a walk with me, you need to stop front. Came out tonight to make a little love. So you know what it's probably end up in a hotel suite, I hear you moaning. You can ride my face till the morning. Brown skin girls and my dark skin girls and the light skin girls all around the world.
From my African girls to Latino culture, Texas got them white girls, need a no more voucher. Dominicans, Haitians, Ethiopians, Kenyans, to all my European, American, Asian. I came out tonight to dance all in the club. Baby girl, just show up and love. Take a shower with me, I see your eyes talking. Take a walk with me, you need to stop front. Came out tonight to make a little love. So you know it's probably end up in a hotel suite. I hear you moaning. You can ride my face till the morning.
Hey. Hey.
Hey.
Let's go, let's go. We had some technical difficulties, but we got some more coming to you right now, so keep it together.
Yeah. So that's so awesome. You know, you wanna sit, you wanna listen to that person. You feel it? This person is like, he's not a Kenyan.
Wanasemanga hivyo, wananiona, wananipima, lakini, but like, yeah.
Alafu
So basically,
akikusikia mara ya kwanza before ngoma iendelee, atasema, "Hey, huyu ni msanii wa US.
sindio?
Au sio yeye."
Kabisa.
Alafu unaingia ndani, manzee, that kind of authenticity in music ni kitu kali sana, ni kitu cha kuembrace. Kitu now do this.
Yes.
We are now back in the country.
Yes.
Let's talk about growth and development and why you decided to write that album.
Okay. So basically, I feel like growth and development was just a step into me, like finding about myself artistically. So I came home, I felt the vibes. I always messed with music, but I never really just got into the studio and started recording. So I found a producer I liked within the area. Shout out to House of Dilly, Gong Road. Yeah, that's where I do most of my work. So when I got in there, it was just a matter of kind of seeing who I was as an artist, where I was trying to go and what I was trying to become. So about 70% of that album I recorded a year or two ago. And then I just added a couple of tracks to the front. So as in growth and development. Yeah, most definitely. And I see a difference in the sound, but it's a difference of the continent of Africa is making. So
Are House of Dilly, or Dilly dealing with the management or just recording?
recording, like I sponsor everything for myself. I do it for myself. It's all out of pocket, but definitely just to have a producer like Dilly who is able to like steer me in the right direction, create a track the way I want, the way I like. And yeah, we're able to create a vision together and push it forward. So
You've done projects like Clearwater, a project that you've featured Kenyan communities in their original traditional attire.
yes, most definitely. Most definitely.
What was the main aim of doing this, and do you have collabos with such artists?
So basically, Clearwater was inspired by an artist I really like called St. John, and just his vibes and how he did things. But like I said, like I feel it's very authentic for us to be able to work with some of our ancestral music, some of our ancestral languages, and things like that. So when I had the opportunity and I was with Dilly, we just decided that it would be a great hook to put some African language and authenticity into the beat. So yeah, most definitely.
That love for our traditions, our culture is what that made Art and Culture Monday on here on KUTV Rise today to introduce Lines za Kikwetu. I had hinted on it to you about Lines za Kikwetu. We'll do that later as we finish the interview.
I got you. I got you.
But in the meantime, we would like people to have a taste of Clearwater to get to enjoy just like I enjoyed it.
I got you.
Also, just before we get into it, we can remind them where they can find your music so that when people are watching this interview, can continue perusing over and over through social media platforms to get your music, to stream them. So we first tell them where we can get your music, then we do it.
So on YouTube, my channel is SOS Frequency. Instagram, the same thing, at SOS Frequency. TikTok, SOS Frequency. We're keeping it that way. Definitely check it out. So
Kabisa. Ladies and gentlemen, SOS is now performing Clearwater.
let's go.
Guys, you will love this.
Twende.
Was talking to the shorty, we were chilling on the phone now. Chilling with my niggas on the zone now. Trying to get this money on my own now. Crazy wild nigga, but I'm cleaner than a wipe down. I've been spitting verses since the South now. Explains why I got a dirty mouth now. I've been hustling harder than a nigga on fourth down. You can come out at me, but my defenses is out now. And you ain't getting your ass no first down. Cause if I am that nigga that need that first down, then I'ma go ahead and get a bust down, bust right now, right now, right now, right now. I ain't faded, but a nigga wanna smoke now. That's why I'm sober, rolling up my dope now. Don't need no drink, don't need no alcohol now. Lowering vibration, gotta end the manifestation. Hey, hey, let's go. I've been living with my niggas, we just posted at the coast now. Talking really living, wanna boast now. Bitches always screaming when I touch down. No matrix in my life, that bitch really shut down. Had to get out of the States, the place is low down. Had me really forgetting now who I was now. But I am a king, that's what I know now. Walk like I talk, like I flex, like a king now. My family always knew I was a proud child. Under circumstances became a problem child. What was a problem then became a problem now. A good problem percolating all the money now. Seen a bad girl looking sweet as honey now. Trying to figure out how I'ma beat her now. Beat her from the back or beat it in the mouth. She shooting signals, so I figure she gon' need it now. Hey, SOS, Clear, that's Clearwater, Growth and Development album, 10 tracks, 4 singles out on YouTube, videos out too. Let's go.
Ooh, ooh, ooh.
Yes, sir. Yes, sir.
You're hearing that? Ooh, ooh. And then, SOS, you're a bad man.
I got you. I got you.
Not the bad manners.
We just getting started.
Not bad manners. But
I got you.
no, that's the newest single in that album.
Yes. Yes, we dropped the video on YouTube this week.
Mm-hmm.
It's racking up views. Check it out. Again, SOS Frequency. Definitely check it out.
Ah, yeah.
We got a couple more videos coming as well. So,
They're coming up on the channels. Guys, check him out. SOS Frequencies. Pale ni SOS Frequency YouTube, SOS Frequency Instagram. Now, you are back and you're back home with all that fire, with all that knowledge.
yes. Yes.
You've traveled the world. Now, all that music you're bringing to Kenya.
Most definitely.
Give me top 3 artists that you would love to have collabos with in Kenya.
In Kenya?
Mm.
To be honest, I really like Octopizzo.
You do.
Octopizzo, yeah, most definitely. He's got a...
Who is, now, I said you are bad, okay?
Mm-hmm.
So who is badder? Octopizzo, Khaligraph Jones?
I think they got different styles, man. I think they got different styles.
No, we must have a beef.
I'm going to go with Octopizzo. I'm going to go with Octopizzo.
Octopizzo siku zote.
Yeah, most definitely. I feel like his style is very unique.
I love it. Mm-hmm.
I feel like OG is very strong in what he does. Yeah.
Those guys should cooperate because I also feel sometimes like they do different music. So if they could work together, or
Yes, yes. I think it would be a beautiful thing. So, yeah, most definitely.
it would be a beautiful thing. But we are here because now we have someone who should get right in between them with all that knowledge you've acquired about music, with all that understanding of African music and international music.
I got you. Yes.
You come right inside there, just as SOS, and you will clean them out, all of them.
I'm coming to bring us together. You know what I'm saying?
Exactly, exactly. So you are talking about top 3 artists you'd love to have collab with.
Let's see. I really love Wakadinali as well.
Wakadinali as well.
Mm.
And then really, like, I'm trying to do something with a bongo vibe to it.
Mm-hmm.
I'm not really too specific, but I would like to take a step into that direction as well.
Mm-hmm.
It'll come, it'll come.
Ah, great. That is so awesome. That is so awesome. So this year we are pushing growth and development, the album. Will that be the last project of the year? The year is coming to a close. We are in September 23rd.
Most definitely.
So,
I don't think so. I think we got a little bit more coming out. As of right now, like last week, I recorded a couple of pieces as well.
mm-hmm. Mm.
I will be coming out with an EP called Spiritual Politics here in the next couple of weeks.
Mm-hmm.
I think with everything that's been going on in Africa lately, Kenya more specifically, even with the protests and with everything going on with the whole political environment, it's a time for us to start speaking up and letting our music reflect the struggle we're going through as people here.
Mm. Mm.
So,
Yeah, I have a colleague. His name is Richard Okenye.
yes,
Every time he's hungry, he reminds us that if you want to have breakfast in bed, you sleep in the kitchen. I hear that last week you are in the studio recording, meaning you are sleeping in the kitchen.
most definitely.
There's no jokes about this.
Most definitely. We're in the kitchen and it stays hot in the kitchen. I'm not going to lie to you.
Mm-hmm.
So yeah, nilikuwa hapo Ngong Road kidogo. I was with Dilly and one of my really good friends as well, anaitwa Maga.
Mm. Mm-hmm.
Maga is a really awesome artist. So me, the three of us got in the studio. We were putting some things down.
Mm-hmm.
We're still at completion on some of the tracks, but we'll be recording a video as well.
Mm-hmm.
So yes, that's that Spiritual Politics EP that'll be out later this month or early next month.
Good.
But we're going to get it out for you quick. So
Good. So the EP, we are expecting an EP. When can we have the EP on your streaming platforms so that we can continue enjoying the juice and the party?
I would say within the next 2 weeks. Within the next 2 weeks, yeah.
Within the next 2 weeks. So mambo ni mengi wadau. In the next 2 weeks, SOS will be ensuring that he's releasing, not producing. Amekuwa akifanya hivyo. He's been sleeping in the kitchen every day.
Cooking in the kitchen.
Cooking, cooking, cooking.
There you go.
So in about 2 weeks, that will be coming on. I'm sure when we have that, we'll organize with the producers so that we can have it again. So right now, I want us to perform a song that it is your favorite, apart from Clean Water, that is your favorite.
Most definitely.
So tell us which it is so that we can introduce it and have it as our next
I believe the next one we're doing is Pull Up.
pull up.
Pull Up, which was inspired by Diani Lifestyle, South Coast Lifestyle.
Mm-hmm.
So yeah, it was a real inspiration when I got down there and I put this together.
Mm-hmm.
So,
Good, good, good. Just because it has Diani lifestyle hapo hivo, Swahili vibes and all that.
Saidie, man.
Yeah. You can allow him to have some water. Just because it has that, I believe that it's very good. It's a very awesome time for us to have the lines za Kikwetu because it resonates with the song and Pull Up. And so you've been in Kenya, or you were born in Kenya. You have family or kins in Kenya.
Yes.
Now you need to go back through the east or west, home is the best. In Swahili we say mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani, which is perfect for this morning's conversation.
Yeah.
You went to Tenzi and Omo, Dallas, Texas, and you are back in Ngamani to change home.
Yes. Yeah. Yeah.
They say we get out of the block, not to leave the block, but to change the block. So you'll give us lines za Kikwetu, one wisdom you ever got. After explaining it, then we pull up with the pull up the performance.
I got you. So, a line of wisdom that I got a long time ago was, if you're trying to go fast, go by yourself. But if you're trying to go far, go together.
Mm-hmm.
We trying to go far. We ain't trying to get nowhere fast and fall off.
No, no man is an island.
So yeah, we trying to bring togetherness. We're trying to work towards so much. One Africa, what everything.
Mm.
So in Africa without borders, yeah.
Kabisa. Kabisa. SOS Frequency, ladies and gentlemen, is now pulling up with Pull Up, one of his best performances.
I got you.
Twende kazi.
South Coast inspired. Let's go. Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey.
Hey, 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 I was chilling with my boys, was chilling on the beach, waiting on the sunset, waiting on a tree. Then I seen her like a scene, then I seen her like a dream, and I'm digging on the energy. I hit repeat, then I hit it one time, and the shorty had to go. Hit it two times, and the shorty sort of flow. Hit it three times, now she mine. But I hit the fourth time, then her heart turned blind. And she really feeling Really love a nigga, down for whatever, she be creeping on the under. Said by it, tell me butterfly hearts flutter. Booty in my hands, can't believe it's not butter. Said she want a rude boy, I'm the top shutter. Said she want a real nigga, I'm the done daughter. Said she ain't had it like this before. You in the presence of a Mac girl, not these hoes. I'm the nigga when I pull up, mask down, I'm the player about to blow up. Hands down, I'm the nigga in the strip club. Bands down if the people wanna rush, they be face down. I'm the nigga when I pull up, mask down, I'm the player about to blow up. Hands down, I'm the nigga in the strip club. Bands down if the people wanna rush, they be face down. I remember when she told me she wanna see it. I remember when she told me she need to feel it. I remember when I had her legs to the ceiling. Remember when I had her dripping on the cushion. Nilimwona, nikamchagua, tunajuana kama barua. Vile nimemfanyia, vile amenifanyia. Nilimwona, nikamchagua, tunajuana kama barua. Vile nimemfanyia, vile amenifanyia. Wanasemanga bongo pia genge si mse bro, yani muhindi, yani mwarabu, yani mzungu, wacha ufala. Nilizaliwa hapa Kenya, kwanza Kanairo, dating blanda, takushochore kama bairo. If you want to dance then gyro. If you want to smoke then pyro. We always sipping jaba tamu on a high note. Plus we fucking plenty bitches on the beach though. Plus we fucking plenty bitches on the beach. I'm the nigga when I pull up, mask down, I'm the player about to blow up. Hands down, I'm the nigga in the strip club. Bands down if the people wanna rush, they be face down. I'm the nigga when I pull up, mask down, I'm the player about to blow up. Hands down, I'm the nigga in the strip club. Bands down if the people wanna rush, they be face down. I'm the nigga when I pull up, mask down, I'm the player about to blow up. Hands down, I'm the nigga in the strip club. Bands down if the people wanna rush, they be face down. I'm the nigga when I pull up, mask down, I'm the player about to blow up. Hands down, I'm the nigga in the strip club. Bands down if the people wanna rush, they be face down.
My audience, let me ask a question. How many favorite songs are we supposed to be having?
Man, like everyone should be a favorite song for a different reason, man.
I think even this song is my favorite.
I appreciate it. I feel like this one is like the party starter.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, that's the same thing I feel. You know, it's not the same as when I was listening to it alone, when I was preparing for this interview.
Yeah. Okay.
It's not the same, bro.
I appreciate it.
The hype, the hype, the hype, the hype, the hype.
I feel like it's high energy.
I love it. Yeah, I love how you're moving from US, you're coming back to Ngamani, and you're doing those Swahili lines right inside there. I'm having that feeling of, hey, US-based rappers are back. I've seen SOS, you've come back with fire. I've seen people like the flower guy, Christoph is back with fire.
Yes.
When Nyashinski came, he came with fire. Hey, kwani mnakula nini huko?
Tunajaribu tu, tunajaribu tu.
Wakikuyu wanasemaga no kugeria mani.
I feel like it comes, yeah, I feel like it comes very natural, but at the same time, it's something you have to work on.
Saying
So, yes.
I love it. I love it. That comes with maybe practice for a very long time. You have they have remind them they have to bury their heads in the sand.
Most definitely. Most definitely. To be honest, I tell people if you expect to be great at something, you're probably going to have to do it for a few years. More than a few years. You might even have to do it free for a few years before you start getting paid. But that's how you get your greatness.
Experience is king. You have to go.
Most definitely.
I thought sisi wasanii wenye tumetoka maybe Othaya, unatoka Othaya unaenda Nairobi, sisi ndio wa kujituma.
Yeah.
So this thing is everywhere.
It's everywhere.
Hakuna msanii akona excuse ya yeye ajitumi.
No.
Let's talk about management, sir, whereby we have artists who do well in management, but when they are alone, they are not maybe doing well.
No. Mm-hmm. Mm-hmm.
We've seen even groups forming up, and then those groups separate, maybe because of poor management and all that.
Yeah. Most definitely.
As I'm reading now from the room, seems like you're still alone with no management. What would you feel is the difference, and why would you prefer one over the other?
I mean, okay, so when I started recording most of this music a couple of years ago, you Really just you start to get an understanding of like how big the music business is. You record, you pay for production, you pay for video. Now you got to worry about marketing. Now you got to worry about so many things. So I really think it's very important for you to have the right group around you, the right people around you, the right support around you, a good manager, a good group of friends that'll tell you no, not to just have yes men around you all the time, and just people who can push you, people who have a bigger vision of you than you have for yourself.
People who are seeing you, they are the people whom you can live to be you.
Yes. Yes.
Like I've gotten to the studio, I've done the recording, it's dope. The producer is dope.
Yes.
The sound is dope. Now, who else understands me as SOS?
Exactly.
To go to the project management, to go to the marketing, to operate your social medias, just like it was you.
Yes.
But people can still do that when they have a team they are managing.
Yes, most definitely. Yes.
I've seen the likes of Otile Brown.
Yes.
He has never been in management, but he has a team.
Exactly.
So then who gets to be managed? Who can be managed as an artist? Or is it everyone? What informs that decision of getting into a management company?
I feel like the artist has to manage himself, because at the end of the day, if an artist has a manager managing him or a record label managing him or anything else, then is he making something that is organic to him, or is he starting to compromise himself for these situations? So I feel like initially you have to manage yourself. You have to have a vision. You have to have, what do they call, guidelines, whatever you want to call it. But upon doing all that, you find people who can enlist in that vision and create that vision and stay within the boundaries as well. Because I think especially with the music business, a lot of people have been compromising themselves for a long time to get where they want to go. And I don't think that's what I'm about. So
Guys, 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 that is SOS, SOS, yeah.
yes, yes, yes.
There was the full name that you had given. You can remind me again.
Sohail Butt.
Sohel?
Sohail Butt. So yes.
Sohail Bat. I'm telling you. So Sohail Bat has been in the game. The game, now the recording game, the releasing game, for over years. 3 years ago, you did a collabo, Mboga, featuring Mag.
Yes. Yes.
Tell us about it and how the experience was.
Boga was a really good feature. I feel like it's got a real, real primal energy, really strong energy, really street energy. So I use Mboga as kind of like a metaphor or a simile for money. So tunataka mboga. We're looking for that good.
Tunataka mboga.
We're looking for that green. So having Maga jump on that, he's crazy. He's a crazy vocalist, crazy songwriter. So it was a pleasure. And we got Maga some more on the Spiritual Politics EP as well. So most definitely, we work together well.
Kenyans are reacting online. I would love to read some of their feedback so that you can have a feel of what I'm feeling from this side.
Yes. Let's do it. Let's do it.
I'm having a Faith Amunyama. She has sent fire emojis and I love emojis symbolizing how fiery the show is, how blazing it is, and all that.
Ah, appreciate it. Appreciate it.
I also have It's Omoke. And It's Omoke saying, show ni Mwaki. Mwaki is moto too.
It's real.
You've heard Mwaki? The collabo by Zab and Sophia Nzau.
Yes, yes. It's crazy. It's crazy.
It's crazy. Now, some of the vibes that I get from your music are some of the vibes that I get from Zab's music.
Yes.
You know, Zab is not a Kenyan, but he was able to try and do what you are doing.
Most definitely.
The difference now between you and Zab is that you yourself is Kenyan.
Yes.
So you don't need a lady to help you sell the music or create the energy. You are doing it yourself. That is an awesome thing to do.
Most definitely, most definitely.
So we also have Gathoni. Gathoni is saying, Shoni Kali, nice music. And we also have my producer who is saying, Late Kapas, Art and Culture Monday, always representing.
Appreciate it, appreciate it.
Very good job to the team. Kazi moja safi tena zaidi.
Asante, asante sana.
So what would you tell those upcoming artists? So somewhere in Masai land, somewhere in Turkana land, somewhere in Garissa coasts, Diani, huko kwote, that wants to be an artist but feels Maybe it's not the right time because the animal has, there's an animal instinct in every artist.
I got you. There's a time for everything.
There's a time for everything. So
I would tell them, just keep on working on your craft. Keep on working on your craft, whether you feel like going public or not. At the end of the day, our artistry is our hobby, and it's what we love. So keep on working on it. Number two, don't listen to naysayers. If you tell people you're doing this and you get all this negative feedback, don't listen to them, because most people work on this negative feedback, but I don't think it really serves us that well. And yeah, I think number three would be just to do it when you're ready. Just do it when you're ready, but don't fall off and don't take no for an answer.
Don't take no for an answer.
Yeah.
But even the worst they can do is tell you no, but don't take it for an answer.
And one more thing I said I was going to say is don't put yourself in a box musically. Just because you make traditional music doesn't mean you can't put some other influences there. Like Mwaki, look how much that has done for her exposure, for exposure of the culture and everything else.
Yeah.
So don't put yourself inside a box. Just make what you want to make, how you want to make it. Go off the wall with it.
Good. That is so awesome. I've talked about my two favorite songs from the album Growth and Development. I've talked about Pull Up and Cleo. Those are my favorites. Now, which song do you consider your favorite?
Yes. So, to be honest, when I recorded all this music a couple of years ago, Business, there's a song on there called Business. So that is kind of like an introduction song to me. It'll let you know who I am, where I've been, what I've gone through, and where I'm trying to go.
Business. Business.
So that was kind of like the first single when I first recorded it, all of it, and I didn't put it together. So look out for that SOS Business.
Business. So that's a song that will be closing this interview with.
Kokali sana, kokali sana. I got you.
Business. Nataka kuona kama itaingia pia kwa my favorite. So umesema sisi kama mafans unaweza kuwa na any favorite.
I got you. Most definitely, most definitely.
So my director Okumu is saying that akona Getting Money.
Getting money goes hard as well.
Tell me about it.
So getting money is just kind of like that state of mind. When I was in the States, when I was in Dallas, it's a real hustle culture. It's a real trapping culture. Trap music came out of the South, so like I feel like that's where I learned most of my game. So when we get up every day, we trying to figure out how we can go put some money in our pocket. So it's an anthem about that, and about flexing about it, living about it, how we did it, how we do it, how we're gonna do it. So yeah.
Great, great, great. Now we'll be performing Getting Money, and it is a special dedication to our brother Dominic Kaigori, who is in US. He's a newbie there. He is a man of no opinion, mono. Yeah, in Kenya, we do have form ones. We call them mono.
Mono.
Yeah, now we have Dominic Kaigori, who has relocated to the US.
Mono, mono.
When you are coming back, now he is going.
Yes.
And Getting Money is a song that once he listens to it, he will be using it as a daily affirmation to continue getting these insights.
Yes. You have to get up.
So one more time before we do Getting Money, I would love you to remind Kenyans and the people of Africa where we can get you and your music, all your social media platforms, one more time.
Yes. I got you.
Na kama uko na shout out, this is the time.
I got you.
Juu kutoka hapo hivyo tunapiga Getting Money.
I got you. So on YouTube, the channel's name is SOS Frequency. Instagram, the same thing, at SOS Frequency. TikTok, SOS Frequency as well. So you can't miss it. SOS Frequency. That's it right there.
Kabisa. Twende kazi. Getting Money, shout out, shout out.
Shout out to all the people that been there for me and all the people that gonna be there for me.
Haters, you don't want to?
Haters, man, nah, we just gonna flex on them.
We do positive vibes only.
We don't even talk about it. We just let them watch us win. You know.
Then let's talk about Getting Money. Getting Money performing live is SOS.
That's idea one second.
This is KUTV Rise Today, Art and Culture Monday. Twende kazi.
Oh. Sawa. Let's go.
I'm just trying to get that money. I'm just trying to stack that paper.
I'm just trying
I'm just trying to make that cheddar. I'm just trying to kill a hater.
I'm just trying to get that money, trying to stack that paper, trying to make that cheddar, trying to kill a hater. They hated me or doubted me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. I'm just trying to get that money, trying to stack that paper, trying to make that cheddar, trying to kill a hater. They wrote me off for doubting me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. I'm a non-stop heavy hitter beat killer. I know these niggas hating, that's because she love a nigga. I'm getting mucho money, yeah, I'm pulling 7 figures in different continents, but they just wanna label niggas. I'm buying real estate right off the interstate. The goal to flip your money, not let your money stay. Just let your money save, but let it boil and bubble. I used to boil and bubble, crack that shit got us in trouble. Got rocks like Barney Rubble. I'm working, staying humble. I'm stacking every dollar, that's just how the cookie crumble. I used to Royal Rumble, never dropped a ball or fumble. You can just pass it to me, dog, I catch it in the end zone. I'm just trying to get that money, trying to stack that paper, trying to make that cheddar, trying to kill a hater. They hated me or doubted me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. I'm just trying to get that money, trying to stack that paper, trying to make that cheddar, trying to kill a hater. They wrote me off for doubting me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. I'ma bring it to you, dog, really real on this rap shit. Trying to get that money, then just stack it in my mattress. Trying to get that money, then I pull up with an actress. Always dressing fresh to death like I was in a casket. I said a casket, I never ask it. I do what I want because my money's gonna back me. I do what I want because my money's everlasting. I got plenty ladies on their body, ain't no plastic. I'm on a paper chase, I ain't a paper slave. Cause when you get that paper, then you make the paper slave. I'm steady player made, but in that money mode. The shit I'm sipping, smoking got a nigga feeling. I'm just trying to get that money, trying to stack that paper, trying to make that cheddar, trying to kill a hater. They hated me or doubted me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. I'm just trying to get that money, trying to stack that paper, trying to make that cheddar, trying to kill a hater. They wrote me off for doubting me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. Whoa, let's get that money, man. Don't come around talking business without 100 bands. I used to sell out on the street with like 100 grams, selling every day and night, ducking them undercovers, man. Them undercovers, man.
I got it covered, man.
We changed the business plan to real estate from contraband. Realize my mind expanded. Realize the dough demanded. Realize you're dealing with a man, I gotta feed my family. Realize I'm on a higher level, my name Cash Stanley. Realize there ain't no getting over on me, I'm a savage. Realize these niggas talking shit when they ain't fucking around me. Realize my business is the best and they can't fucking stand. I'm just trying to get that money, trying to stack that paper,
Try to make the cheddar,
trying to kill a hater. They hated me or doubted me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. I'm just trying to get that money,
trying to stack that paper,
trying to make that cheddar, trying to kill a hater. They wrote me off for doubting me, so I said see you later. My money steady climbing up just like an escalator. Whoa. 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 Dirty South nigga, East African, in my blood, but I really don't speak Pakistan.
Fashionistas, get ready to level up your style game. Tune in to Fashion Diaries every Monday at 8 p.m. with me, Ashley Asachi. From Killer Heels to slit suits, we've got the trends that will make you shine. Don't be left out. Join us for a fashion-filled adventure.
Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
Imagine a world where you are empowered to take charge of your health, where you are well informed about the latest advancements in healthcare and understand the policies that impact your well-being. Get ready to take charge of matters your health as we bring you a blend of weekly health features that engage professionals from across various medical fields.
When do you decide as a patient, do I need to go see the doctor? We are at a stage where we are seeing all this manner of chronic illnesses, and we wait until we get a disease and then is when we go ahead.
From the most mundane to the complexities that perhaps seem overwhelming, we got you covered.
In terms of the factors that might be attributed, there are hereditary factors that could be, that means it could be genetic. So that's one factor. But there are other factors as well, like nutritional deficiencies. So some vitamins such as folate have been identified to be a factor in those.
Our mission is to break down intricate health topics into understandable and actionable insights. Join me, Yvonne Kemuma, every Wednesday, 9 p.m. on KUTV's News at 9, where your health is our priority.
So my name is Jakub Petri. I'm Associate Professor in the Institute of Philosophy of Jagiellonian University in Krakow, Poland. And I'm the main coordinator of the CAFE project, which is being here hosted by Kenyatta University.
My name is Ewa Chudoba. I am a project manager in this consortium.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University TV.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University Television.
Lola is an app that gives you a chance to watch videos, listen to audios, and read articles wherever you are for free. Motivational stories, dramas, campus life, technology, lifestyle, adventure, sports, academics, jobs, entertainment, and more. Download Lola now on Play Store. All you need, you got Lola.
Get ready to embark on a journey into the exciting world of technology as we uncover the latest trends, interview top thought leaders, and dive deep into the world of tech like never before.
Currently, we are facing the challenge in terms of finance. It requires one to move from different counties because we really need a large data set for our model to be more accurate.
In this new and exciting series of the Technovation Show, join me, Yvonne Kemuma, every Monday, 8:30 p.m. for a fun and thrilling experience as we explore the cutting-edge developments, meet visionaries driving change,
Somebody who is in the underground mine doesn't know the presence of those gases. So there are a lot of gases involved. There is methane, there is carbon monoxide, and there's also hydrogen sulfide. These gases actually, they are very dangerous and they are very toxic.
and discover the endless possibilities of the tech world.
And repossessing your property, intellectual or material.
This and more only on Law Matters.
Ni nguzo na uso wa jamii. Kupanda shuka akawa tuzo, ukakamavu wake ukatii na kumfanya mwenye bidii. Kwa machozi na makeke akabaini jinsi ya kuwini. Huyu ni mwanamke ngangari kwa jinsi alivyo ng'ari ng'ari.
Mimi ni mwanamke mwake mwake.
Usikose kutazama kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake, nami Caroline Kimwele.
From the hospital corridors, we bring you experts to discuss issues affecting your health, from diet to mental health. The familiar and the ignored are both put into perspective. We then dive into the environment and look at the effects of climate change and its solutions. Join me, Mutegi K. Martin, every Friday at 9 p.m. as we learn on how to better our health while taking care of our environment. Only on KUTV.
Get ready to embark on a journey into the exciting world of technology as we uncover the latest trends, interview top thought leaders, and dive deep into the world of tech like never before.
Currently, we are facing the challenge in terms of finance. It requires one to move from different counties because we really need a large data set for our model to be more accurate.
In this new and exciting series of the Technovation Show, join me, Yvonne Kimuma, every Monday, 8:30 p.m. for a fun and thrilling experience as we explore the cutting-edge developments, meet visionaries driving change,
Somebody who is in the underground mine doesn't know the presence of those gases. So there are a lot of gases involved. There is methane, there is carbon monoxide, and there's also hydrogen sulfide. These gases actually, they are very dangerous and they are very toxic.
and discover the endless possibilities of the tech world.
Kabisa, top of the hour, saa 3 asubuhi imebakisha dakika 5 pekee. Ngovo, it's 8:55 am. Hapa ni KUTV, KUTV Rise Today. Kipindi hewani ni Art and Culture Monday. Leo ni Monday, siku ya kukuondolea mablues. Tumetoka hapo hivyo, umesikiza SOS Frequency mazee, a bad performance imefanyika pale hivyo, moja big, moja mbaya. Now nikitoka hapa leo bado tunakuletea Fedi Njuki. This is a bee that stings but he's not the stinger, he is Fedi Njuki ukipenda. Na ako hapa hivi leo ako na guitarist wake anaitwa Cos. Nitakuambia the reason why ama because of why anaitwa Cos yeye mwenyewe. But before that, tumekuwa tukihakikisha kwamba pale hivyo mitaani, mashinani, in Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na Tanzania, tumekuwa tukikuletea DocuBox na vitu zenye DocuBox wanafanya. So DocuBox waliweza kustage films pale hivyo Prestige Cinema, na tulikuwa hapo hivyo kikosi cha timu yetu ya KUTV Rise Today Art and Culture Monday. Let me tell you some of the things that DocuBox wanafanya. DocuBox ni East African Film Fund, huwa wana fund films from East Africa. Ndio maana nimekuambia kuhusu mashinani za Rwanda, mashinani za Burundi, Tanzania, Uganda na 254 Kenya. Now pale hivyo walikuwa wanaleta filamu ambazo zinaongelelea mambo yote ambayo yanahusu sexual reproductive health and right, SRHR, sexual reproductive health and rights. Now some of the things waliweza kufunza pale hivyo ni short film kama vile inakwenda kwa jina Unyago. Now Unyago comes from the word unyagoni. Unyagoni is where we used to take our ladies kitambo during our tradition and cultures za pale hivyo Kiafrika. We used to take them there. Wasichana wanafunzwa jinsi ya kutunza mume, kutunza bibi. Hapo ndio unaambiwa kama mume wako uko na yeye na ametoka job, manze usipige kelele. How about some actions? Some actions, unampikia vizuri, unatunza mwanaume. Bado waliweza kutuonyesha film kama vile ingine inaitwa Sukari. Now Sukari talks about wanaume ambao wamekula kula miaka. Are you an age ya like my uncle, my father? Na si unajua hapo hivyo inakuwaga ngumu mimi kukuuliza vile mambo ya ndoa yanaendelea. It's very hard mimi kuuliza mzee mkubwa kuniliko ama mzee mzito kuniliko ndoa yake inaendeleaje. But there are youths out there upande wa pwani ya Kenya who have managed, wanachukua baba na wanachukua mama, wanaelezea shida za huyo baba za kinyumbani hadi kitandani ama kule chumbani ndani. So DocuBox wamekuwa wakiongelea haya mambo in hizo topics za sexual reproductive health and rights na maswala kama hayo, and this is what we brought from Prestige Cinemas. Twende kazi. Aghalabu watu hupenda kufanya mengi katika kuelimisha jamii in matters sexual reproductive health rights and justice, lakini inakuwa sio enough. Ndio maana leo katika Art and Culture Monday tuko hapa maeneo ya Prestige Cinemas ambapo DocuBox East African Documentary Film Fund wameweza kuhakikisha kwamba wamekuletea event inakwenda kwa jina Get Real Film Project. Now, in Get Real Film Projects, they've been focusing on sexual reproductive health and rights, ambako wamekuwa wakifunza watu kutoka jinsi ambavyo msichana ama kijana wa kike anaweza kufunzwa kutunza ndoa katika filamu ya Unyago, jinsi ambavyo wewe ukiwa pale nyumbani unanyamaza ukiona wenzako wakinyanyaswa katika gender based and sexual violence. Katika Jimbi short film kutoka upande wa Uganda ambayo imehusisha hadi watu kutoka Rwanda na Burundi. Kutoka hapo hivyo watu wameweza kufunzwa mengi, ikiwemo The Red Line, a story that tells about how our young women, old women were molested and abused sexually in the 207-208 post-election violence. Did they get justice? No. Did someone talk on their behalf? No. Did they speak up? Yes. They are doing that, and they are doing that using DocuBox. And DocuBox is doing this in partnership with watu kama vile Wellspring Philanthropic Fund, bila kusahau the Hewlett Foundation ambao wamejikita kanzi kuhakikisha kwamba wanasaidiana na DocuBox tell these stories in our community. I'll be showing you some of these talents ranging from actors, actresses, producers, and all filmmakers who have collaborated with the DocuBox on this episode of Art and Culture Monday, only on KUTV Rise Today. Ojwang Mariam, Senior Warrant Officer 1, ama Lieutenant Kanali ukipenda.
Are you seeing other people?
No.
Kasentya.
Unakafulia?
Bas, naomba unifikishe kilele.
Nataka kwenda home sahi.
Sasa kuna wapi unaenda? Can you just talk?
Getting me wrong, Jackson. It's not that I don't trust you. I just want us to be safe.
I was born in 2008. No, it was shameful to me when people are asking me like that.
This is the reason why people kill men, but it might just be achieved by stabbing this man.
Mama ana mimba.
Ilibaki miezi miwili tufunge ndoa na mwenzio.
Mwanao bado ni bikra.
Ngariba ndio mwanamume, Nyakanga mwanamke.
Hapana, wewe ni mke wangu na ni jukumu langu mimi kukuridhisha. Niko radhi mimi nipoteze uhai wangu, alimradi nafsi yako iridhike.
Ladies and gentlemen, men and women, niko hapa hivi na the greatest cast. I think hakuna wengine ambao wametamalaki katika filamu Sukari, na hao ndio wamekuchezea filamu Sukari, na filamu Sukari inafunza watu kuhusu jinsi ya kutunza nyumba zao, na watu wamesoma masuala ya kupika chapati. Naomba tu mpate kujitambulisha kwa mtazamaji wa Kenyatta University Television Station. Hii ni Art and Culture Monday, alafu tutapata kuendelea kwa muhimu zaidi.
Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Jumaa Mdoe, lakini katika ile sinema ya Sukari nimecheza kama Abbas.
Kabisa.
Mimi nimezaliwa Mombasa katika hospitali ya Coast General. Kukua kwangu nimekuwa maeneo ya Kisauni, mahali kunapoitwa Tuwatugawe. So nikasoma katika shule ya msingi ya Mlaleo Primary School. Baada ya pale ni kutokana na mtafaruku wa wazazi, nikatoka nikahamia nchi jirani ya Tanzania kidogo. Nikaendelea na shughuli zangu kule za masomo mpaka nilipomaliza, nikasafiri kwenda zangu nchi za nje, nikazunguka kutafuta maisha. Alafu nikarudi nyumbani.
Kabisa.
Niliporudi nyumbani, kwa sababu nilisomea mambo ya uandishi wa habari, mimi nikawa ni mtangazaji Mombasa katika baadhi ya vituo vya redio. Nilifanya kazi na marehemu Tony Msalame, Shek FM. Nikafanya kazi na Radio Kaya, nikafanya kazi na Baraka FM. Alafu baadaye nikaingia kwenye biashara kidogo, alafu nikaonekana na producer mmoja kwa sababu alikuwa anataka nifanye kipindi chake cha TV.
Kweli.
Akanichukua, akanishirikisha kwenye kipindi kinachoitwa Nyanyarukia. Nikacheza pale kama Sef, mke wangu akiwa ni Fauzia. Baada ya pale nikashiriki kwenye tamthilia ya Pete, nikacheza kama mfalme wa kisiwa cha Chale.
Kweli.
Na sinema nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye baadhi ya TV ambazo zilikuwa sio national TV. Mpaka ikafika producer Omari kuniona, akanishirikisha kwenye Sukari.
Kweli.
Na Sukari ni kama vile ulivyoiona.
Na Sukari ndo hiyo wameilamba ikalambika na tumependa mama. Kama kuna mtu ambaye ame-ace katika ile filamu Ni wewe na jinsi ambavyo umefanya kama supporting, hadi kama supporting cast umemchukua kutoka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hadi akajua kupika chapati. Kwa mashabiki wa KUTV Art and Culture Monday, waambie wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Mumtaz Zulfikar, mimi ni msanii. Nimeact katika Sultana, katika Sanura, naishi Mombasa. I'm a half caste, eh? Asian and Baganda, but I'm a Kenyan.
Ukweli. Naona mpaka pale Mombasani kwa kaa Nairobi, yani ni shamba la mawe na talanta ndo tunda kuu pale hivyo. Imekuwaje kukubali kufanya kazi na vijana wadogo kama mimi, kupeana stories kama hizi ambazo zinajenga familia zetu pale katika community? Je, changamoto kubwa ilikuwa gani pia?
Unajua, kwanza ukiwa msanii, ili utimize vigezo vya sanaa, ni lazima ukubali kila kinachokuja mbele yako kama msanii. Baada ya pale, ni lazima ukubali kufanya kazi na mtu yoyote yule, kama vile alivyo maisha ya kawaida. Usidharau mtu yoyote yule duniani, awe mdogo, awe mrefu, awe mfupi, usidharau mtu yoyote yule. Kwa hiyo kama wewe ni msanii, damu yako imejawa na sanaa, unaipenda sanaa, na sanaa ni kama kazi, kama vile zilivyo kazi nyingine.
Ukweli.
Chochote kinachokuja mezani, ili mradi iwe kinahusiana na sanaa, basi kipokee, kipitie, kifanyie kazi, kitafakari, alafu kipatie majibu.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Kukipatia majibu ni kukutendea kazi kile ambacho umekikubali. Hii ndio maana ya sanaa.
Ukweli.
Lakini sanaa ukiiletea maringo, sanaa itakuacha.
Sanaa haipendi maringo hata kama.
Haipendi maringo. Sanaa haipendi dharau.
Naam.
Kwa hiyo sisi ama mimi nilipokea script ya Sukari, nikaisoma, nikaielewa, nikamuuliza director swali moja tu. Unamaanisha mimi nifanye hichi ambacho kiko hapa ndani?
Mimi na huu umri wangu unataka niingie
Na huu umri wangu, ina maana unataka mimi nifanye hichi kilichoko hapa ndani? Director akasema mimi ningependa ufanye kile kilichoko hapa ndani. Kaambia basi acha mimi nifanye kile ambacho mimi naweza kufanya. Ndio vile nikafanya vile ambavyo ninaweza kufanya.
na mkaweza kutupatia pale hivyo bonge la filamu. Mami, wajua kina mama wa kipwani hao ndo wanajua mambo ya sukari. Utapata hadi katika vipindi vya televisheni hasa hapa Nairobi, ukiingia bara hivyo ukielekea mpaka Tanzania, utapata wamama wa kipwani ndo wanapeana haya mawaidha. Kwako wewe sasa umepata nafasi ya kufanya kazi na vijana, unapeana mawaidha sio kwa hao pekee, ila kwetu sisi na watu pia wa umri wenu ambao kwa pengine wangeogopa kupeana mawaidha kama haya kupitia filamu. Experience yako ilikuwa aje katika utendakazi wako katika kuandaa filamu Sukari?
Experience ya Sukari kwangu, it was like a true story. 'Cause mume ambaye niko naye mimi ndio kama hivyo hivyo.
Ndio kama hivyo sasa.
Yes. Sijawahi kubebwa, but kwenye Sukari nimebebwa.
Karibu avunjike shingo. Hadi anawaambia huko nje, hii michezo yenu basi mimi sitaki kamwe basi. Lakini wewe uliweza kujicompose, ukavumilia mumeo, na hata pale nyumbani watu wanapata kusoma.
Hiyo ndo kawaida ya mwanamke. Mwanamke ni mvumilivu kwa kila kitu. Kwa mume, kwa watoto, yote lazima avumilie. Yes.
Mimi pale hivyo kitu ambacho nilisoma, wazo kuu ambalo nilisoma pale hivyo ni kwamba kila mtu anafaa kukubali kufunzwa. Usiogope, tuwe watu wa kunyenyekea. Kule kunyenyekea, agalabu sisi kama wanaume, hata kama naongea kama mwanaume ambaye ni mdogo, hatupendi sana. Wanaume tuko na ego, hatutaki sana. Pengine unaweza wazungumzia wanaume pale nyumbani, ndo hasa nyumbani zetu, nyumbani kwetu kuwe na amani, kuwe na furaha, kwa sababu tunaamini mwanamke akifurahi basi hiyo nyumba iko na furaha. Wazungumzie wale wanaume ambao hawapendi kusikia.
Unajua ili ndoa
Ngoja kwanza amwambie.
Mwanamume msikilize mkeo kitu ambacho anachokitaka.
Kweli.
Usifanye kwa akili yako. Mwanamke ni kama mtoto pia anataka kubembelezwa kama mnavyobembelezwa nyinyi, na sisi pia tunataka kubembelezwa hivyo hivyo.
Wasikia wanapeana mpaka matakwa yao live on camera Art and Culture Monday. Haya, tuko kwako sasa, baba wa nyumba.
Unajua kama vile sisi wanaume tunavyotaka heshima, na sisi wanaume pia lazima tuwapatie wake zetu heshima. Watu wanaposikia heshima wanajua ni kuheshimiwa tu, lakini heshima ni neno ambalo limekusanya mambo mengi sana ndani yake. Kusema pole, samahani mke wangu, nimekosa, sitarudia tena. Haya ni maneno ukiyazungumza kwa mkeo baada ya kumkosea ama baada ya kugundua udhaifu wako mahali ambapo yeye ameona hapajamridhisha, hutakuwa mtumwa. Wewe utakuwa shujaa. Utakuwa shujaa mahali gani? Utakuwa shujaa ndani ya ndoa yako ambayo umeifunga kwa hiari yako, hukulazimishwa na mtu. Kwa hiyo kumtafadhalisha mke wako kwa kumuomba samahani, hii ndio njia bora ya kufanya ndoa yenu ikae. Wahenga walisema unapoona nyani amekomaa, basi ujue amekwepa mishale mingi sana ya wawindaji haramu.
Mingi mingi sana.
Kwa hiyo ili ndoa unapoiona imekaa miaka 30, 40, ama mmoja amekufa mwingine amebakia, basi ujue hapa katikati kumepita mambo mengi sana. Lakini imejengwa
Imepitika, panda milima.
na msingi wa neno samahani. Nisamehe, nimekosa mke wangu, hili swala halitojirudia tena.
Samahani sio neno la wanawake. Haya, muombe msamaha, ngoja ngoja. Muombe msamaha sasa live on Art and Culture Monday. Utamu ulio hapa kabisa, sukari na jinsi inavyolambwa kabisa. Vile ambavyo nilikuwa nimekuambia kuhusu Unyagoni, ndio huyu sasa hapa, the top talented student kutoka Unyagoni. Wasalimia watazamaji wa Art and Culture Monday on KUTV Rise Today. Wacha wafahamu role yako kubwa katika unyago, wale ambao tayari bado hawajaipata.
Okay, hi everyone. Ni Bahati mtoto rangi ya pesa. Hiyo ndio brand name Art and Culture. Mnaotizama nasema karibuni sana. Mimi ndio yule anaitwa Mwari Mkileso. Katika unyago, kwanza tujue unyago ni nini.
Unyago ni nini?
Unyago ni mila na tamaduni za wapwani ambao wanaishi katika fukwe za bahari. Sawa sawa, na mila hizi zimekuwepo ili kuweza kumfunda anayeingia katika ndoa, ima mwanamume ama mwanamke. Na katika unyago kuna mwari, mwari kileso, kuna kungwi, kuna nyakanga, kuna sogora.
Kweli.
Shanifahamu sasa?
Kufahamu kuna kipengee tuko nacho kinaitwa lines za kikwetu. Hapo ndo unawafunza zaidi kile ambacho unawafunza saizi ni kama nilikuwa nimekuelezea na sijakuelezea. Haya, tuendelee.
Naam. Mimi kama Bahati, mimi nasimama katika nafasi ya Mwari Mkileso. Mwari Mkileso ni yule binti ambaye amepitia mafunzo ya matayarisho ya kuingia katika ndoa, jinsi ya kwenda kuishi na mumewe, jinsi ya kumtunza mumewe, jinsi ya kuzungumza na mumewe, jinsi ya kuwa mama bora katika familia. Alafu sasa katika ukungwi ama unyagoni kuna mwanamke anaitwa kungwi. Huyu kungwi kazi yake ni kumfunda mwari, kufundishwa mimi sasa. Ushaona eh? Kutayarishwa kuhusu kupika na ajali za vitandani. Sijui kama tunaelewana.
Ajali tuelewana, first aid.
Ehe, alafu kuna nyakanga. Nyakanga ni bibi ambaye amesomea kupiga ngoma, yeye anaimba na bado anafunda mwari ambaye hajaingia hajawahi lala na mwanamume. Alafu bikra.
Bado yeye ni
Alafu kuna sogora. Sogora yeye ni mwimbaji wa unyagoni. Ushanifahamu sasa?
fahamu tena kabisa, niko klasi Art and Culture Monday tu, bado tunazungumzia utamaduni wa Kiafrika, sisi kama wana wa kipwani.
Kabisa. Na moja kwa moja basi nikwambie tu faida za kwa nini unyagoni ama kwa nini leo tuwe na unyagoni. Ni kwa sababu tumekuja kugundua kwamba unyago umekuwepo, lakini siri ya unyago haturuhusu vitu vya ndani kuwekwa hadharani. Ushanifahamu eh? Kwa mfano, sasa hivi kuna mabinti wengi wanavaa shanga kiunoni. Swali ni je, unajua maana ya kuvaa shanga ama unavaa tu?
Anavaa juu ya peer pressure, wanavaa, nataka avae.
Ushaona? Na je, ni shanga gani ambayo inafaa kuvaliwa? Ushaona eh?
Kumbe kuna hadi shanga ya kuvaa kiunoni, sio kila shanga unashika unavaa kiunoni. Kuna ya shingo, Kuna ya mkono, kuna ya mguuni.
Ndio maana tunasema kwamba ipo haja ya mtoto wa kike ama binti ambaye ameshachumbiwa ama ameposwa, amevalishwa pete ya uchumba, apitishwe unyagoni ili ajue kwamba mimi nikivaa shanga naivaa kwa maana gani, nikivaa nyekundu ina maana gani, nyeupe ina maana gani na nyeusi ina maana gani. Alafu kisha tunarudi tena kwamba kwa nini unyago? Kwa sababu sasa hivi kila mdada ambaye anaolewa anakwambia mimi najua nini, nishaangalia kila kitu kwa internet.
Niliona, niliingia Google.
Social media ishaonyesha jinsi ya kuna ni kushika mume, sijui kufanyaje, lakini je, unajua maana yake? Ushaona eh?
Kweli
Sasa kule unyagoni bibi atakwambia siri ya kuilinda ndoa yako ni gani?
ni gani? Na atakuonyesha kulingana na mila na tamaduni zetu za Kiafrika.
Kabisa, kuanzia mapishi. Siku hizi mtu hana muda wa kumpikia mumewe. Raha ama kizuri cha kumshinda mume wako ni kumpikia chakula chako mwenyewe. Tunarudi tena, unatandika vipi kitanda? Tunarudi tena, mwanamke ana sauti 21 za mahaba. Swali ni je, wewe mtazamaji una ngapi?
Una ngapi?
Unyago nakwambia sauti ni 21 za mahaba. Kuomba hela ya kwenda sokoni, hela ya kwenda saluni, hela ya kwenda chama, hela ya school fees. Kila hela ina sauti yake.
Kwa hivyo sio kila siku unamwambia mwanaume we nipe pesa, nipe pesa, nipe pesa.
Hapana.
Kuna kina dada wengi ambao wangeombwa wafanye role kama ambayo ulifanya katika unyago, wangekataa, wanasema ni ngumu, inaonyesha picha zao zingine ambazo hazifai. Wewe kuliendaje ukakubali ujasiri huo wote ili ukaweza kuelimisha kina dada wenzako na vile vile kuwaambia kila mtu Afrika nzima tunafaa kurejea unyagoni kama tamaduni zetu?
Swali zuri kabisa. Kwanza sisi tunasema kwamba tunajua lakini hatujui, kwa sababu vitu tunavyoviona vinavyowekwa kwa mtandao, kwa social media, sio kila kitu kipo sahihi. Sasa mimi kama Bahati ilikuwa ngumu kwanza kuingia katika role ya Mwari Kileso, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho hakijawahi tokea, hakijawahi onyeshwa hadharani, watu wakakiona. Na watu wamekuwa wakidharau makungwi, wanasema makungwi wanafundisha wanawake nini, umalaya. Sio kama unanielewa, wanafundisha watu wa kike nini, kuwa na tabia mbaya. Lakini je, huyo kungwi ashakufunda wewe? Sasa mimi nikaonyesha kama kielelezo chema ili kuambia kwamba haya mambo yapo, na tukizingatia kwamba makungwi na masogora wapo, ndoa zetu zitadumu, tutakaa kwa waume zetu, kwa sababu ndoa imekuwa contract, mwaka, miezi 6, miaka 2, watu washaachana. Mwanamke ukitukana na wewe unatukana, mwaga unga ni mwage ugali, mwaga maji nivunje beseni, haifai.
Watakaoumia zaidi ni watoto wetu wale ambao tumezaa, twasema ati oh, ili tunda la zao ni zao la tunda letu, alafu tunataka kuharibu.
Kabisa.
Pengine neno la mwisho kwa watu ambao wanatazama hii filamu ya kwanza kwa mara ya kwanza ya Unyagoni, ni nini ungetaka wafikiwe kina nani zaidi na watumie hiyo filamu kivipi?
Naam, wanaume unyagoni mnafaa murudi katika unyago mukafundwe, manake makungu wa kiume wapo, kwa sababu wanaume wengi mnajiona kwamba mimi najua, mimi mwanamke sikumnunulia ugali na nguo tayari tosha, sasa shakaa tu, kwani unataka nini? Hapana, mwanamume unafaa ushuke chini na wewe pia umbembeleze, ushanielewa eh? Kwa hivyo elimu nyingi wanaume wanaikosa. Utakuta kwamba binti amefundwa lakini mwanamume hajafundwa, inakuwaje sasa?
Inakuwa girl child empowerment kila wakati. Sasa sisi
Umevaa shanga, yeye anakuona wewe mchawi, wewe mwanga.
umetumwa na familia zenu za mashamba, familia zenu za mashambani kabisa.
Wewe uogopi? Mimi naogopa. Tumalizie ndugu yangu.
Haya, tufanye hivi. Ningetaka wengi zaidi wangetaka kukufuata wewe personally katika mitandao ya kijamii ama social media platforms, wapate kusoma zaidi. Hebu waambie mahali ambapo wanaweza kupata katika mitandao yote ya kijamii.
Kwanza mimi naitwa Bahati Ramadhani Ngazi, lakini ukimtafuta Bahati humpati. Mtafute mtoto rangi ya pesa na oganatula kwanza nazi iliyokomaa. Nipate Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, ni mtoto rangi ya pesa kila mahali. Ukiingia pale, mimi nishafundwa. Sasa hivi nataka kuwa kungwi babu. Njoo nikupe mizungu na mirimo. Wewe uogopi? Mimi naogopa.
Watalijua jiji kabisa. Sema shukrani tena zaidi. Mungu asikusahau.
Lakini je, ushafundwa?
Kazi sasa. Ukweli, lakini hata sisi wanaume tutafaa. Sijafundwa ya kutosha, nafaa kurejea unyagoni nifunze zaidi kabisa. Hii ni Art and Culture Monday na inaendelea. Shukrani tena zaidi. Huyu ni mrembo mama, sura ya pesa, rangi ya dhao.
Kabisa. So Ken, ningetaka kujua first of all, event imekuwa moja ya kishua, imefaa na imefana.
Yes. Yeah.
A good collaboration between DocuBox na Hill Foundation na imekuwa fiti sana.
Asante. Yeah. Ile Yeah, Wellspring.
Wewe kwako wewe kama mtu ambaye amekuwa involved kutoka step ya kwanza na ya pili, how has the experience been, bro?
Yeah. I mean, experience imekuwa amazing sana. These are very powerful films. As DocuBox, we always empower independent filmmakers to tell stories that authentic and African stories that represent issues that are happening in the community. And having such an event, it's quite appalling, and we're really happy that the filmmakers themselves, they were able to come here and interact with people. And apart from filmmakers, also there are organizations that tumekuwa tukipatana nao katika sexual and reproductive rights and justice. Wamekuwa wakitueleza, manake sisi ni we are storytellers. For them, they're the expert in this field and they understand issues that are within SRHRJ. So it's very good to infuse, to have a nexus between the filmmakers, storytelling and organizations that have been handling these issues ever since, and to be able to spark that conversation, the very uncomfortable conversation, the very untold stories, to be able to share them with people and people now to feel safe to be able to talk about issues around SRHRJ. So ndio mwanzo tu.
Manze, Manze, that is a real experience.
Leo ni premiere. Yes.
Now from the Get Real Film Projects, experience ambayo unatupee ni experience yenye wewe umepata, audience umepata, sisi kama host tumepata the same thing juu tumekaa chini pamoja na hawa cast, pamoja na film producers, filmmakers na tume experience the same thing.
Yeah. Yeah. Umepata. Yeah. Yeah. Yeah.
Kama walikosea mahali wanaifeel, kama ilibamba mahali wanaifeel.
Wanaifeel. Wanaifeel.
Now sisi ni hao.
True, true.
What about wale wako kwa communities?
Yeah.
Does it mean that now tumekuja Prestige Cinemas, haya mambo yameishi hapa pale community tutafikaje?
Yeah.
Hata kama wenyewe tutafikia through Art and Culture Monday on KUTV Rise Today, nyinyi mko na mipango gani kuingia katika communities kufikia wengine?
So actually hazija premiere tu hapa Prestige Nairobi, zime premiere Uganda, Kampala, Dar es Salaam, Kigali na pia Burundi. So simultaneously pia tumekuwa tukionyesha online, we had a digital premiere as well, zote zilikuwa zikihappen leo. But moving on, tuko na impact campaign yenye tutakuwa tukifanya na hizi na impact screening kwa community. We are taking the films back to the community where they are made.
Ngoja, watu wa community, tunaingia mashinani.
Mashinani.
Obviously kama tumekuwa papa hapa hivi, tumependa interaction ambayo mmekuwa nayo na Karen Blessing. Sasa tuko hapa hivi tunaingia mashinani kwa pamoja.
Yeah.
Waalike kwa DocuBox events one more time, na waambie wanaweza wapata wapi katika social media na vile ambavyo wanaweza kuwafikia.
Yes. Tunawakaribisha sana kwa hizi town hall discussions zenye tutakuwa nazo na screenings, pia community screenings zenye tutakuwa nazo. Definitely tuta provide more information on KUTV, but also unaweza pata a lot of information through our social media, the Get Real social media across Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, as well as my DocuBox kwa all again platforms of social media, Twitter, Facebook, Instagram and LinkedIn as well.
Sijitaki nijipate katika situation kama ile ya Jimbi, such that kitu kilitendeka kibaya and I could not gather the courage to say, wacha hii yako juu ni moto na ushawakaribisha, nisiongeze na nisipunguze.
Yes.
This is Art and Culture Monday on KUTV Rise Today. Kabisa. Nashukuru. Experience has been real at the Get Real Film projects ambazo zimefanyika hapa hivi katika DocuBox. DocuBox wameweza kuengage watu kutoka all corners of life in art and culture. Tumeona mambo kutoka kuhusiana mambo ya unyagoni, jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia familia zetu ambazo ni changa kuinuka. Vile vile tumesema we need patience as men, kwa sababu sisi ego ndo imetujaa, hatutaki kusoma, hatutaki kuelewa. We'll be here right on Art and Culture Monday tukielezea hizi stories kwa community. DocuBox wakiingia kwa community, tutakuwa na wao papo hapo mashinani, tutakuletea hizo journeys vile ambavyo zinaendelea, mambo ya sexual reproductive health rights and justice bado tutakuletea papa hapa, kwa sababu utamaduni wetu ni utamaduni wako, na kama vile ambavyo Bob Marley aliweza kusema, we can never understand where we are going if we don't know where we come from. This is Art and Culture Monday. Jina langu Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Lieutenant Kanali ukipenda. Shukran tena zaidi.
Kabisa kabisa kabisa. Warembo wananiambia unyagoni ndiko tumetoka. Unyagoni ni wapi? Wadau sikizeni. Unyagoni ni mahali ambako watoto wa Kiafrika wa kike walikuwa wanapelekwa ili watoke kutoka daraja ya kuwa wasichana wadogo na kuenda kuwa mke wa mtu. Sawa, it's hiyo stage. Kwa wanaume na wao walikuwa wanaingia jandoni, wakitoka jandoni wanaingia jandoni wakiwa boys, wakitoka jandoni wanakuwa fully fledged men. Lakini unyagoni, vitu ambavyo vilikuwa vina happen nyakati hizo ilikuwa ni pamoja na ukeketaji, lakini ukeketaji ukaweza kumalizwa kabisa. So sio ati unyagoni ndo kubaya, sawa, ni vitu kama hivyo vya ukeketaji wa jinsia ya kike, mambo kama hayo tulikataa. Lakini maswala ya kufunza warembo wetu kuhusu jinsi ya kutunza mume na nyumba bado yanafanyika unyagoni. Turejee unyagoni. Films, short films ziko pale hivyo, nitakuwa nikiwaelezea mahali unaweza kuzipata zote, lakini zote zinatoka kwa DocuBox ambayo ni film funding project inafanyika hapa Afrika Mashariki. Tutoke huko sasa kwa mafilms. Guess what guys? Niko na msanii mwenye kutoka akiwa 15 years amegrow akipenda rap, amegrow akifanya rap, na leo amekaa na yuko peke yake. Ladies and gentlemen, I'm talking about Fedi Njoki, Njoki the Stinger. Kwaje Fedi?
Niko poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Morning ikoaje?
Morning manze, I'm happy manze to be here. Yeah.
On a daily basis, Monday yako ukaaje?
Yeah.
Program yako ya Monday. Monday sisi ndo tunaanza wiki, ndo tunaamkaga hivyo bila Monday blues ama hangover za weekend. Tukienda anywhere in the weekends lazima tukue very careful because Monday we are supposed to be on air. We Monday zako ukaaje bro?
Monday zangu kuanga accompanied by kazi. So I normally work. So on most times unajua for Monday you have to be ready for work.
Ukweli.
So umechangamka tu kidogo kidogo tu pale uko ready for work ili at least kifika kazi, because Mondays are normally accompanied by many meetings. So lazima tu kuwe ready, lazima ukuwe sane mentally, usifanye bablanda hapa na pale.
Kabisa. So umezoea Monday zenye ziko accompanied na kitu. Meetings ni nini? Leo naona bado ni Monday na uko accompanied na guitarist. Huyu jamaa na wase, huyu jamaa ni mnoma. Kadogo kabaya. Kanikumbusha watu kama vile aitwa Kenrazy. Kenrazy achezeaga pale chini. Hapo ndo Kosi achezea. Now, Kosi yaitwa Acoustician. Kwaje bro?
Niko fiti.
Uko fiti? Hebu piga intro yako waambie wewe ni nani by the way.
Mi naitwa Acoustician, but wasee wanapenda kuniita Cos. Mi ni producer, rapper, mi ni guitarist na nacheza instruments kadhaa bado apart from guitar.
So pia una produce?
Na produce. Yeah.
Umesikia? Watu wanapendana kubebana vibaya. Yeye anaitwa Cos. Main course. Five course meal. Acoustician, jamaa wa gitaa atakuwa hapa hivi na Fedi. Fedi, we're here for the Good Old Boy album.
Yeah.
Good Boy.
Yeah.
Si old, Good Boy.
Good boy.
Mazeni kitu itawasha sana, but ndo pata kujua, unajua mimi nisha experience kazi ya kina Fedi. Let's do this. Fedi, nataka tuingie tupige. Uliniambia hii ni acoustic, hii si a cappella.
Yeah. This is an acoustic performance.
It's an acoustic performance. Ladies and gentlemen, sikizeni.
Yeah.
It's an acoustic performance that we are introducing this set of interview with. Twende kazi bro.
In my room nikiwaza vitu nilidu, in my room nikiwaza vitu nililet juzi, misirudi hapo tena, misirudi hapo tena. In my room nikiwaza vitu nilidu, in my room nikiwaza vitu nililet juzi, misirudi hapo tena, misirudi hapo tena. In my room nikiwaza vitu nilidu, in my room nikiwaza vitu nililet juzi, misirudi hapo tena, Sirudi hapo tena. Yeah, there are a couple of no's I need to say, couple of boundaries I need to place. Many people please, vitu miudu kuigiza. This is so sick. Yeah, be choosing others, I can never choose me. Yeah, be selfless, mona siwezi kuwa selfish with me. Mini sleep, ninataka tu my whips, ninataka tu my whips. Ever been down on your knees, una beg God up? Shaiwaza kujimada juu thoughts unapata tu kama yazileti shangwe. Yeah, z misirudi hapo tena, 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 z misirudi hapo tena.
Ai.
Like a phoenix from the ashes, like a blessed soldier free from the curses. This year nina move past everything I fear, speaking to the pain. Je, unanisikia? Easy on me, like a doll, working on me so well. I can tell I'm growing when I focus on me only. Kama kuna chai misikunywi anxiety, kama kuna place misirudi misiri. This is me like a snail from the salt. I be standing if I fall up. Z kama kuna place misirudi misiri. This is me like a snail from the salt. I be standing if I fall off. No way nitabaki kama hunijengi. These stones are not worth it on you. Z Z Z yeah. Z misirudi hapo tena, Z misirudi hapo tena, Z misirudi hapo tena, Z misirudi hapo tena.
Z. Misirudi hapo tena. Yeah. Hey, mazee, kama hiyo sio live performance yenye tunatafuta, ai basi sijui ni nini ingine tunatakaga. We urudi Misri na ulii na urudi hapo tena. Ai, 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 ai. Moja bigi moja bad. So Fedi, saizi mmejuana na Acoustician for how long, na do you practice together ama mnafanyaga kazi time mnataka kuingia media houses?
Tumejuana so far for like a year. Last year ndo tulipatana. Then sa tukatake a break juu sasa nilihave sasa kuingia to work on the album. Last year tulikuwa na show fulani, tukapiga hiyo show. Then after we did the show, ndo sasa tuka maybe nikatake a break because I needed to work on an album, ka work on the album, ka work on the album. Maybe time zingine hayuko around. So tuka work on the album. So sahi ndo, so I've not been doing shows because of the
Album, work on the album.
Yeah, so now is when now we've now going back to live shows, bookings are coming in.
Kabisa. Kabisa.
So we now have to practice maybe every week for the live performances and then the media tour that we are currently doing. Yeah.
Guys, kama kuna reason napenda art and culture ni vile ambavyo huwa inatoa mtu. Unapata msanii ka Fedi ni msanii mwenye akiongea unasikia oh, ametulia, chilled up, wacha asikie guitar, the animal inatoka in him. Katajipa. Katajipa haiko kwa Good Boy album, but ni project moja kubwa tena zaidi. Hebu tuambie kuhusu Katajipa.
Hey, Katajipa Someday is an amazing song for me. Hiyo song Hey, manze.
Ipo siku.
Kila mtu anasemanga tu ipo. By the way, leo ni 23rd.
Leo ni 23rd.
One day, hey, one day utanicheki huko London ama Soul Fest ama Blankets.
One day nataka nikucheki Grammys manze.
Manze.
Grammys.
Katajipa manze.
In fact, ukizoea hiyo nini acoustic, I feel like hiyo ndo style yako. Acoustic na rap ndani. Unaenda kuosha watu wengi sana kwa hii industry. Unajua wasanii washafika mahali washaanza kuzeeka juu ya experience and all that, wameanza kulegeza.
Manze.
But they're coming up a crop of you guys mkifanya vitu noma sana. Acoustician uko nje, what other projects have you done? Ama wewe ni kuenda unatafuta wasanii wa bad kule underground unawachezea? Naangalia mpaka gita yako naona vile imerembeshwa, naona guys, this is an artist.
So Kazi kwa studio inaitwa Reaction Time Africa kwa Mwiki. So I think projects nimework nayo, kama unajua nimework na Rex, nimework na underground wengine Daiski. Nimework na wasee wengi sana hadi siwezi sema kwa hii show wote.
Ukweli.
Nimework na wasee wengi sana.
Ni wengi.
Yeah.
Catalog ni ndefu kama ya Mluya anataka kupeana salamu. Kabisa. Naelewa. Album iko na ngoma 13.
Yes.
Nimezoea album ya ngoma 12. Tell us about the album and the bonus track vile vile.
Mazee, so my album ni basically an album that speak about huyu msee ni nani. So mtaani kila msee hujuanga Fedi ni msee mfiti. So basically it was the initial title was Kahoni Kega, which is basically a good person. In Kikuyu, Kahoni, which is a boy ama kijana.
Ausikii hapo utarudi. Kwa lens za kikwetu najua utaflow sana. Now that you have all that.
So Good Boy is an album that tells stories about Fedi Njoki. Fedi Njoki is a guy with a dream. Huyu ni msee anaona place siku moja anaweza fika mbali. Huyu ni msee anapenda Mungu. Huyu ni msee anapendana pia. So it tells stories. Like music to me is, music is supposed, like if it comes from the heart, so basically that's the biggest source. Ukicheka the cover ni green, inamaanisha this is from the source.
Kuna wiri.
Like exactly, like from the source. So that is, hata cover yenyewe ni green tu. So basically inamaanisha the album is from the source, from the heart.
Na ni greener pastures sasa.
Mbaya sana.
Kabisa.
Yes.
Nimeuliza hayo maswali yote ndio tukipiga performance. Naona time pia inanipeleka mbio. But that's before that, hiyo ngoma ya Katajipa Someday, ningetaka hiyo tumalizie nayo kule mwisho. Tupige performance saa hii ingine moja ndio tuingie lines za kikwetu na tukumbusha wasee tena mahali wanaweza pata ngoma zenyu. Si ndio? So itakuwa moja shwari moja noma tena zaidi. In the meantime pia tunaweza elezea watu mahali wanaweza kupata pale hivyo YouTube. Ukiingia YouTube unatafuta Fedi Njoki, Fedi Njoki utapata album yake pia, hata ndio imepamba the page hapo hivyo. Iko na ngoma 13. Eish, nasemaga wasanii kujituma 13. Unajua wasanii wanapigaga ngoma ikifika ya 5 wanachoka, wanasema ah, manzee wapee hiyo kaa EP. Umeenda umefanya ngoma 13. Sijui kama mko tayari? Good. Haya basi, kama mko tayari tunaingia another set of live performance, moja shwari, moja bigi, alafu itakuwa noma tena zaidi. Guys, still performing Fedi Njoki all the way from Nyeri to Nairobi alongside Acoustician aka Kosi. Kosi hujaambiwa unaitwa Kosi Gay. Kuliendaje ndo ukapewa jina Acoustician?
Hizo jina zingine zilikuwa refu. Sasa kaamua tu kuifupisha Kosi.
Ikakuwa Kosi.
Kosi Gay, Acoustician ni refu. So wasee wanapenda kuniita Kosi.
Kabisa. Acoustician is playing for Fedi Njoki. Twende kazi Njoki.
Yeah. Oh, yeah. Fedi. Oh, yeah. Last year sikudhani ningefika here. Last year sikudhani ningefika here. Last year sikudhani ningefika here. Last year got me traumatized. Sikudhani ningefika this far, so I'm fantasized. Last year got me messed up, nimefika this far, so I give thanks. Siku hizi naanza kuona life like a big thing. Kuna wale wangetaka kuishi.
Ai.
When you trust God, wezi pata vitu fishy. He's the big fish. On my zone I be fishing. Kila siku ninapiga tizi. I go hard every day, kesho naweza kuwa nimezidi. Yeah, there were days I was doing everything on my own. Check place nimefika with God on my zone. Last year sikudhani ningefika here. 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 Last year sikudhani ningefika here.
When my dad passed away, sikudhani anything would ever come my way. Yeah, I was sad 'cause I thought everything I had was gone. Cheki vile God would come through. Nowadays kila door nina touch ina open, nguri zote ziko ndani in my closet. Cheki mama na make both most times tulidhani vitu zingewahi kuwa smooth. Usiwahi confuse ukidhani bad days zingewahi end. Last year I was depressed, had a couple of issues that left me on the edge. Thanks God niliweka hope. Nowadays nimelearn kucope. Last year sikudhani ningefika here. Last year sikudhani ningefika here. Last year sikudhani ningefika here. Last year.
Last year, oi, last year, vile nasikia.
Yeah.
Last year.
Yeah, be grinding like I never did. Yeah, be praying like I never did. Yeah, be rapping like I never did. Give me days, I be getting everything I see. Though kuna nguri mingi on my back, niko focus as it stop moving, yeah. Only God knows I be fighting demons. I know kuna reasons, so I got faith for the season. Trust me, kuna nguri mingi every day, but don't let them prove you. You can choose to hide or find, but as for me, I be grinding, yeah, I be finding. 'Cause kuna days I be breathing like a dragon. Easy dreams nazibeba like a wagon. Kuna day watadai ni wasaini ya shoes. Every day mi na choose peace. Last year sikudhani ningefika here. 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 Last year.
Oh, last year singedhani ningefika here, and now we are here as Fedi is heading now to win a Grammy. Safari ishaanza officially mzee, moja noma moja bigi tena zaidi. Last year, what inspires your writing apart from hii Kahoni Kega ama good boy that is talking about you, meaning you've inspired yourself? What else inspires your writing tukimalizia malizia?
So basically, I'd say as much as well, kuna also other stories, like basically people's stories. Naweza draw inspiration from someone else. Maybe mse tu anani inspire tu. Naweza draw inspiration from someone. Maybe nimeona stuff ame go through, hiyo kitu ni inspire pia. Apart from also mimi, naweza draw inspiration from a future me. Like basically, si lazima nikue at the top ndo niweze, na sahi si lazima nikuwe at the top ndo niweze kuandika about at the top. I can also draw inspiration from that.
Yeah, you talk about the top now.
Yeah,
So ni ile proverbio ya writing your vision in bold, unafanya hivyo in songs.
exactly. Exactly.
Ah, moja bigi. So Fedi, where can nilikuwa nimeongea kuhusu ya YouTube, but where else are you found on social medias ndo watu waweze kuconnect na wewe na hiyo?
Okay, so thank you for asking. So you can find me on all platforms, on all streaming platforms, Spotify, Boomplay, Audiomack as Fedi Njuki. You can find me on Instagram as Fedi Njuki. You can find me on Facebook as Fedi Njuki, Twitter, Fedi Njuki, TikTok, Fedi Njuki, everywhere, Fedi Njuki.
Kabisa.
Yes.
Mashabiki wako Akostician wanauliza, Akostician tumpate wapi atufunze kuchuna gitaa?
Oh, sawa. So Akostician kwanza iko na K, haina C. A K O
Ni K KO ile ya kupiga mtu knock out.
Akostician.
Kabisa, kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali, hakuna nini Akostician na ni ya K moja noma tena zaidi.
Kila pale utafikiria.
So right about now nilikuwa nimewambia kuhusu lines za kikwetu, sawa sawa? Kumaliza, ukisikia tu tunaingia lines za kikwetu, unajua ndo tunamalizia malizia chai KUTV Rise Today. Tuanza na wewe.
So for me, there's one kahoni kega noda.
Kana kega noda.
Noda. Kana kega noda. So basically, this inamaanisha like a good kid, msame kana kega, that's basically a good kid. Ni katoto kana penda tu kukula. Kukula ni, usione kama kukula ni kitu mbaya. Kahoni kega noda yani.
Kabisa kabisa. Kosi.
For me, mimi kwanza siko articulate vizuri kwa lugha yangu. But kuna saying fulani na translate. Si ndio?
Aina noma. Tutafanyaje? It's not about hadi perfections. The reason tulianzishaga lines za kikwetu ni juu watu wengi wako kama wewe.
Tumegrow kwa era hatukuwa tunaongea mother tongue, but tukisahau our nini, inamaanisha tujui kwenye tunaenda. So ipeane.
Sa mi si ati nimesahau, sijui.
Wasikusahau. Haya, tupe some wisdom uliwahi pewa na nyanya basi.
So kuna hii saying fulani babu yangu alikuwa ananiambia nikiwa mdogo. Inasema hivi kwa English, only a foolish dog barks at a flying bird.
Ati?
Only a foolish dog barks at a flying bird.
Ah, great. Hiyo ni bigi. Hiyo ni bigi. So tufanye hivi, on the other side tayari tuko na the video yenye kila mtu anaweza kuipata YouTube ya siku moja Katajipa.
Katajipa. Katajipa.
Katajipa. Hiyo ndio video tutacheza, ndo tumalizie. Any shoutouts maybe tumesahau?
I'd love to shout out to all my fans, everyone who loves Fedi Njuki. Manze, I appreciate you so much. And also, me, I just want to welcome you to the winning side, to the amazing side, to where good music is and good music will always be.
Kabisa.
So Fedi Njuki is a home to be, yani.
Wanasema ukitaka asali fuata nini?
Fuata, fuata nyuki.
Good. Anasema njuki, ukitaka kufuata nini? Ukitaka kufuata asali unafuata njuki na utasikiza mziki mtamu tena zaidi. Naangalia saa yangu naona ni dakika 15 zimebaki baada ya saa 4. Hapa hivi nataka tupige hiyo ngoma alafu tumalizie malizie nipate kurejea kumaliza show. Right about now he's performing and this video is available on his YouTube channel, Fedi Njuki. Fanya mambo, twende kazi bro.
Katajipa.
Yeah. Fedi, you know what we do?
Superman.
We keep on believing, man. 'Cause one day, katajipa someday. Sisiri, struggle ni real, trying to be what you wanna be. Najiuliza kama kuna days I'll sing like a bee. No, sina dream ya manoti na maploti, lakini siku moja kifo is why not sagodi. Nipe nguvu juu mimi sichoki. Hodi hodi on the stars, I will keep on knocking. Lakini sikia, some days nina fear, some days nikitry kukimbia, najipata niko down, najipata nimefrown. Lakini mimi ni nani nekimani, 'cause I swear katajipa someday, katajipa someday, sema katajipa someday, sema katajipa someday. Katajipa someday, sema katajipa someday. Katajipa someday, so I keep my hands up. Katajipa someday, so I keep my hand up. Katajipa someday, katajipa, katajipa someday, katajipa, katajipa someday, katajipa. Fikra nikataa nione mam ameng'aa kweli, si ameng'ang'ana vile inafaa. God tafadhali anicheki nikiwa star pili. I'm tryna get the shilling, I'm tryna sharpen my mind with these books, na bado najaribu kuchonga hizi hooks, si mziki weze kushoot. Nothing gave me a better feeling than this music. I wanna see them healing with my music, wacheze ngoma zangu hadi Lamu tatu. He calling me a god, ni msifu na adabu, nimshike yeye kama sword juu najua naye katajipa someday, katajipa someday, sema katajipa someday. Katajipa someday, sema katajipa someday. Katajipa someday, so I keep my hands up. Katajipa someday, so I keep my hand up. Katajipa someday, katajipa, katajipa someday, katajipa, katajipa someday, katajipa.
I've waited all my life for this. Every single night I stay up for this victory. Aiming for the pot of gold. I won't stop till I be the champion. Fedi anasema katajipa. Mimi pia ninasema katajipa. Sisi wote tukisema katajipa, we believe we will get these dreams. Music is the life I live. Driving with the tank on E. Striving to get this money. Deep inside ninajua katajipa someday. Katajipa someday, katajipa.
Katajipa someday, sema katajipa someday. Katajipa someday, sema katajipa someday. Katajipa someday, so I keep my hands up. Katajipa someday, so I keep my hand up. Katajipa someday, katajipa. Katajipa someday, katajipa. Katajipa someday, katajipa.
It's the African Superman.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, katajipa someday. Now sikiza hizo ngoma zote tatu ambazo umezisikia kwa hiyo lounge ambayo tumekuwa na Fedi Njuki na vile vile guitarist wake wa sasa, na wananiambia kwamba watafanya projects mingi tena zaidi. Ni Acoustician with a K hapo hivyo. Ni album ambayo iko na ngoma 13, ngoma 4 za hizo 13 zimefanywa zikiwa collabo. Ni album ambayo imeweza kurekodiwa au kuproduziwa chini ya Kaka Empire na producer anakwenda kwa jina Big Vini from Jadi. Kazi moja safi tena zaidi, imekuwa show fiti tena zaidi. So right about now, before tumalize show, lazima nikuelezee vitu zenye ziko katika magazeti. Gazeti la Business Daily, mtazamaji, pale hivyo wanaongea kuhusu how Kirubi Group exit sparked Old Mutual shareholder. Kwa hivyo ukijichukulia na yako ya gazeti la Business Daily utasoma kuhusu vile ambavyo minority investors feel shortchanged in the share sale. Hapo hivyo bado utasoma kuhusu tycoon Joel Kibe who has sued a firm for financial losses. Mengi tena zaidi mambo ya biashara pale hivi yako. The Daily Nation, mtazamaji, ukijichukulia The Daily Nation leo utasoma kuhusu State House and Interior in 4 billion secret spending, ya kwamba afisi ya Ikulu State House na vile vile afisi ya Interior imeweza kutumia 4 billion in secret spending, moja kubwa tena zaidi. Okay, alafu bado pale mbele wanaongea kuhusu the State House and the Interior Ministry spent nearly 4 billion outside the budget in financial year that ended June 30th, with little disclosure made for extra cash. The request totaling 6.5 billion for national security and functions were made on the same day. Eish, but control of budget Margaret Nyakango declined to clear full amount. Bado hakuna full amount imeweza kupeanwa pale. Ukurasa wa pili utasoma kuhusu what police officers told Ruto in Haiti. Polisi wale ambao kwa pale upande wa Haiti waliweza kuongea na rais na wakazungumza kuhusu maswala fulani, ikiwa mambo ya mishahara yao, na hayo yote yako katika gazeti la tatu. Kama wewe ni Mkenya, nikianza show siku ya leo nilikuambia kuhusu all our wildlife centers are open for you for the whole of this Saturday hii yenye inakuja. So Kenyans to get free access to game parks and reserves this nation is still bado news making headlines kwa gazeti zetu. Ukurasa wa 4, ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation utasoma kuhusu hayo. Haya maswala ya spoti, Daily Nation bado utasoma kuhusu Kenya sick child of East African football falls behind regional peers. Hii ni baada ya timu ya kwetu, timu ya nyumbani, timu ya Gor Mahia kuweza kunyeshewa zaidi ya mabao, yalipewa mabao 6 katika ile CAF Awards. Wanasema kwamba Kenya bado tunaendelea kusuasua pale nyuma. Gazeti la The Standard, mtazamaji, wapo siku ya leo utapata nafasi ya kujinyakulia gazeti la The Standard, utasoma kuhusu headline yao ambao wanasema Adani State ignores better deals for JKIA. Hebu sikiza na usikize kwa makini tena zaidi. Mwandishi wa The Standard katika ukurasa wa 6 na wa 7 anasema two feasibility studies on the airport's expansion, one by Adani and the other by Kenya Airports Authority KAA, returned two starkly different proposals and investment costs. And curiously, the government chose to go with Adani's, which was 27 billion more costly than its own 211 billion projection, totally ignoring the expert opinion. Ya kwamba kuna watu wengine zaidi waliweza kupeana proposals za vile ambavyo wanaweza kusaidia kutengeneza JKIA, kurekebisha. Oh, ulikuwa unasemana kunanyesha, yani JKIA kunanyesha, kumbe zilikuwa ni vitu za kuleta Adani huku ndani. Sasa Adani wameshafika ndani na watu wanaanza kuumia tena zaidi. Bado gazeti lenyewe la The Standard utasoma kuhusu Ruto options in wake of rebellion Mount Kenya lot, ya kwamba mlima uliguzwa.
Amekuwa akisema usiguze mlima, usiguze mlima, waliguza mlima. Saizi naibu rais amemuona Marikiti weekendi, alafu bado anasema politics of betrayal. Utasoma bado pale hivyo katika gazeti la Standard nikimalizia malizia, politics of betrayal as Gachagua fights back. Sasa saizi nikidhani hata kutakuwa na maendeleo kidogo, kisa na maana, huyu anazindua huku miradi, huyu anazindua huku miradi, lakini hatuwezi maliza gazeti kama hatujaongea kuhusu the back page of the Standard, mahali ambapo wanaongelea kuhusu timu kubwa. Ten Hag bemoans Man United's lack of killer instinct. Ya kwanza, Man United ni wanoma sana, lakini tunakosa Njoke na sio Fedi. Mtu pale hivyo ende washikane na Garnacho wamalizie kumalizia. Hayo ni magazeti. Hebu sikiza hapo kesho KUTV RISE Today itaendelea na our host wa Biashara Tuesday, jina lake ni Richard Okenya, Mkenya Kenya Akenya naye, lakini Ukenya wake usiukenyee kenye kenye. Haya magazeti bado tutaendelea nayo katika newspaper review ya siku ya kesho, kwa sababu naangalia saa yangu, muda umekwenda mbio na tumeweza kunyonya utamu wa Art and Culture Monday more than 3 hours. Tumekuwa na SOC, msanii mnoma tena zaidi, amezaliwa hapa Nairobi, katoka Nairobi, kalelewa na kasomea Marekani, Dallas, Texas. Saizi amerejea na amerejea na ubad. Tumetoka hapo hivyo, bado tumesikiza Fedi Njoki ambaye ako na guitarist wake. Jamaa ana rap kwa gitaa bwana. Ah, nyie mmezoea gitaa ni za nalilia mami, kumbe kuna mwingine anaweza roroa mistari pale hivyo hadi wasichana hapa hivi na studio, kwa studio naona wako wa who is that, alafu anauliza ako kafupi kako hapo hivyo kana chuna gitaa ni kanani, anakwenda kwa jina Akosisha. So show imekuwa moja tamu moja bomba. Next week Monday tutapatana papa hapa. Sasa sikiza, nataka nimalize kwa kusema ya kwamba nashukuru Mungu sana kwa halmashauri ya Sir Antonius Production SAP Awards 2024. SAP Awards 2024 zitafanyika December 7th, and guess what? You will not have to vote for me as commentator of the year. Jana baada ya kumaliza KSA ama Kahawa Sports Association Community Shield yenye nilikuwa the main host, main commentator, waliweza kusema hakuna mwingine, unanimous decision. Saizi mimi ni award winner, commentator of the year ambayo nilishinda last year 2023, saizi nimeweza kuishinda tena, and this time round hakutakuwa nomination ya commentator of the year. Hiyo yote kila mtu mwenye amewahi taka kuwa commentator of the year walikubaliana na award ni yangu. Tunachukua tarehe 7 Githurai 44. Kazi safi tena zaidi. Nasema asante kwa mashabiki, timu yetu nzima ya KUTV RISE Today, na kukumbushaga tu kila mahali, usiwahi sahau ya kwamba Mungu halali wala hali wali au ugali. Jina langu lile lile, tufuate katika mitandao ya social media pale hivyo @KUTV_Kenya on X, @KUTV Kenya Instagram and Facebook, na vile vile @kutv.kenya pale hivyo upande wa TikTok. Kama wewe ni mtu anapenda YouTube sana, YouTube unatupata pale hivyo @KUTV Kenya. Alafu ukipata nafasi unapitia SceneStealers, unapata kupata kila show zetu ambazo zinaendelea. Jina langu bado nikimalizia, Ojwang mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Luteni Kanali, nasema shukrani. Mungu awabariki nyote.
Na daily niko biz na mabig fish wa jiji, macheck kusainiwa di kalamu ziandiki, mawen kibao kuzibeba ni tizi, na kanisa empty hakuna kasisi. Baadaye niko rieng ya madrinks na mayengs, banaye niko things naona nikibleki 10 sai siko right so itabidi nime left chupori.